Hubiri neno, hubiri neno, uwe tayari wakati usiofaa na wakati unaofaa. Hamakia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana wakati unakuja, wakati watu hawatavumilia mafundisho ya kweli, lakini kwa kufuata tamaa zao wenyewe wakijipatia walimu wengi, kwa kuwa wana masikio ya kuwasha. Na watageuka na watageuza masikio yao toka kweli na kugeuka kwa hadithi za uongo. Lakini wewe angalia katika maneno yote, vumilia mateso, fanya kazi ya uhubiri wa habari njema, utimize utumishi wako kwa Bwana. Amen. Ni mashauri inayopewa kwako mwinjilisti. Usihubiri kusudi upendewe na watu. Usihubiri ukifikiri ya kwamba utapewa asante. Ni kazi nzito umechagua. Kazi moja ya dharau ni ile umechagua. Siku moja nilifika ndani ya kituo cha Kaina, nikisema nifike mle nihubiri Injili, nikisema niombe wagonjwa, basi mgonjwa akanikimbiza akanichamba, basi nikashuka, nikatoka tena pale naingia mchumba ingine, namo wakanipokea, nikaomba. Unaweza sema unafika mparsele, wanaweza kumwangia lukondi, kama tunapenda heshima, toka pale urudi. Ndio kazi ya mure ya mwisho ya kubembeleza mtu mwenyewe, unaona kabisa unamsaidia yeye haone kitu. Kutukaniwa, kuchambiwa, ndio mafuta yenu ya kupakana. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo alileta yale maonyo, na kama uliingia hapa ujue kama ni magumu. Siku moja nikasema niende hubiri nikiwa nimeokoka. Nikaingia parsele ya kwanza Mbutembo, nikaingia parsele ya kwanza nikafika pale nikahubiri. Nikasema niingie parsele nyingine. Asema uko naleta nini sasa? Niko naleta habari njema ya Yesu. Leta kwanza shahiri ya habari njema ya Yesu. Unakuwa habari njema ya ufalme. Habari njema ya Yesu ilitosha. Na sina maneno mengi, wakanisamea samea, nakumbusha nikaona wapo. Wakanikimbia. Nikachoka. Tena nikasema nitaendelea. Yaani ni kazi inahitaji uvumilivu na inahitaji kukaza roho, inahitaji kuwa na upendo ya ajabu sana. Mwana kutokana sasa njo mwenyewe unahitaji kufanya nini? Kumhubiri. Ni kazi ya kuhatikana watu, sababu tunashindana na shetani. Tunahitaji kukuwa na karaktere moja. Karaktere moja ya shetani mnaijua. Mnajua tabia ya shetani. Shetani asikiake haya. Shetani hatokake. Atomchambe kwa jina la Yesu, toka shetani, unamchamba. Kinageukaka kidogo tena baadaye kinavene. Hatutakichamba, utakipatia majina yote, shetani hata kuacha tena atakuya. Shetani ni mvumilivu. Na njoo roho yako mwinjili tunahitaji kuwa nayo. Hata mtu akutaye nani, akutaye nani, haujali. Nataka moyo wako ni ufikii, ni ulete kwa Bwana. Tena ule ule mwana kuchamba, tena msaka ya kufanya, nina nini tena utaenda muona jambo jambo, Yesu anakupenda. Ungali nafikiria ile jambo tuliyosema ile. Nishasema usikuwa unanisumbua, siko miaka yako. Unatoka kwanza tena unaenda. Unaenda omba. Tena baada ya juma tena unakuya. Lakini hata kama baba ulisema hivi, nataka nikuonyeshe kama kuna hatari kama ukifa bado hujaamini Bwana Yesu. Eske unaweza kupata wenye vitende kuchi ilimo ndani yao. Tena unaenda. Tena unakuya. Mwinjilisti hakatake tamaa kama mtu hayaokoka.
Mwinjilisti ya serikali. Na njo hii shahiri utaweka mkono wako kama ni kwa maamuzi yako mwenyewe. Tutaweza sema roho inakutuma unaenda, hauna cha kufanya mpaka wale watu wakule waokoke. Utawahubiri, unaomba na chedema. Uti watu wa Yesu wangata wanachedema ngata akulemera kwe. Mpaka upate nafasi hubirile mugini. Jésus Libère représentation yake njoo hii. Hatuna makuta za kukupatia. Kama roho ya Mungu anakutuma Vitshumbi, utaomba Mungu. Nyama ikutuma kama kweli kweli. Sasa utaweza mwisho wa Vitshumbi, tunasikia sema alishara na muhekana kwa Betulu, abihubiria sheketu anamata hubiria watu. Tutakuta watu wasema aliitwa na nani? Na Bwana. Usiweke condition na usilombe makuta. Ulipokea bure, toeni. Hapana kutumia Biblia kama chombo cha biashara. Mungu analipaka wainjilisti. Mali kidogo utafika hapa, sogea hapo. Umesikia hii shairi? Simama hapo. Weka vyako pale. Fungula ile nini. Unaweka mkono wako pahali pa mashauri haya, alafu unahakikisha mbele ya wale watu wote yale yaliyo rohoni ambayo unataka kuambatana na Bwana Yesu.
Église évangélique Jésus Libère, section Kaina. Engagement avec Jésus-Christ. Moi, Muhindo Malikidogo héritier, je jure devant Dieu et devant son Église de servir Jésus-Christ, mon Seigneur et mon Sauveur, dans la proclamation de l'évangile de Jésus-Christ partout, partout au monde, selon qu'il est écrit dans l'évangile de Matthieu 28, 19. J'accepte de prêcher Jésus durant toute ma vie, partout dans le monde, dans la misère comme dans le bonheur, pendant les jours de la guerre et pendant les jours de la paix. Éternel mon Dieu, aide-moi à réaliser mon engagement envers vous. Amen.
Amen. Tushangilie Bwana. Acha ile pale. Leta sahihi, leta bige, leta stilo. Weka sahihi yako. Kakule Mupika Richard tasogea hapo. Nami nitasinya hapa kwa niaba ya kanisa kama mshuhuda. Karibu secrétaire ke kamata weke pale.
Église évangélique Jésus Libère, section Kaina, engagement avec Jésus-Christ. Moi, Kakule Mpika Richard, je jure devant Dieu et Devant son Église de servir Jésus-Christ, mon Seigneur et mon Sauveur, dans la proclamation de l'Évangile de Jésus-Christ partout au monde, selon qu'il est écrit dans l'Évangile de Matthieu 28, verset 19. J'accepte de prêcher Jésus-Christ durant toute ma vie, partout, partout dans le monde, dans les misères comme dans les bonheurs, pendant les jours de guerre et pendant les jours de la paix. De paix. Éternel mon Dieu, aide-moi et aide-moi à réaliser mon engagement envers toi. C'est moi, Kakule Mukika Richard.
Okay. Kasahali, tasogea na mke wako atakuwa nyuma yako akiweka mikono kwa mabega akishuhudia ya kwamba atakusindikiza katika maamuzi yako.
Église évangélique Jésus Libère, section de Kaina. Ajagir ja
Sema tena.
Engagement envers Jésus-Christ. Moi, mon père, Merveille Katsali, je jure devant Dieu et devant son Église de vers Jésus-Christ